Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro kwa kushirikiana na Bodi ya Utalii Kanda ya Ziwa wametembelea kampuni ya huduma za meli na kuzungumza na wafanyakazi, lengo likiwa kuhamasisha utalii, ambapo hii ni ofisi ya kwanza kutembelewa mara tu baada ya uzinduzi wa kampeni Tujage Kutalii. Eric Benedict Hamisi ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli. Yeye anashukuru kwa kampuni kupata nafasi hii, lakini pia anaelezea jinsi kampuni inavyoweza kushiriki kwa kutumia meli zetu katika utalii.
Hii pia naomba niendelee tena kushukuru. Hii kampeni na taarifiwa kwamba imefunguliwa rasmi leo, sio? Nadhani kampuni ya huduma za meli tujipongeze kwa sababu imezinduliwa, sisi ni watu wa kwanza kuja kutembelewa. Kwa hiyo mbali ya kwamba wanatuhamasisha, lakini vile vile wame realize kwamba sisi ni wadau wakubwa katika hili. Lakini pia niwashukuru kwa sababu katika mambo ambayo ningependa niwaambie leo ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetekeleza, actually inatekeleza ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais alitoa ya kujenga meli kubwa Ziwa Victoria ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Kama kampuni tumeamua itakapoanza safari zake, kwa sababu itakuwa dedicated kwenda Bukoba kutoka Mwanza, lakini katika routes ambazo sisi tunazifikiria ni kwenda mpaka Kampala, Kisumu na Jinja. Kwa hiyo tutapiga kama round trip, na tumeongea na wenzetu TPA waboreshe hizi bandari zao, hii bandari ya Mwanza North Port pia na bandari ya Musoma na ikiwezekana bandari ya Kemondo, ili meli iwe inapiga round trip. Na hii meli itakuwa meli ya kisasa kweli kweli, itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini pia kutakuwa na sehemu ambazo zinaweza zikabeba familia. Kwa familia zinaweza kujiorganize zikaja zikachukua sehemu katika ile meli zikawa zinasafiri. Kwa hiyo pia tutaidedicate kwenye huu utalii wa ndani kwamba tuwe na special packages, na tukishirikiana tutafanya hivyo na tutapromote kwamba Watanzania waweze tu kusafiri na familia zao kutoka Mwanza waende Bukoba, waende Port Bell, warudi Mwanza au wapite na Musoma, kwa jinsi ambavyo tutaitengeneza hii route kutokana na miundombinu itakavyoruhusu, ili watu wanaposafiri tu waweze kuona Ziwa Victoria. Hiyo peke yake ni utalii. Kwenye Ziwa Victoria kule kuna ambao hamjasafiri, kuna rocks, kuna miamba mingine imejitokeza kabisa, unaiona. Kwa hiyo pia lile kama ni ajabu la dunia, basi ile ni ajabu mojawapo kwamba ziwa refu vile mwamba unakujaje unatoka hivi na unauona huo kama nchi kavu, mbali ya hivyo visiwa ambavyo mnaviona wakati mnapita huko. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunaweza.
Udhuri hii ya uhamasishaji iliongozwa na Edward Ngobei ambaye ni afisa utalii msaidizi mamlaka ya hifadhi bonde la Ngorongoro, pamoja na Gloria Munhambo ambaye yeye ni msimamizi wa bodi ya utalii Tanzania kanda ya Ziwa.
Kwamba ile jina tu Rock City ni kama lina brand huu mkoa wetu wa Mwanza, na unakuta kwamba hii miamba watalii wanapenda kuiangalia, lakini kuna baadhi ya miamba ambao unakuta watalii wanapenda kupiga picha, lakini mingine wanapenda kupanda na kwenda kuangalia, wanapata view yani ya mahali mbalimbali. Mfano kuna mwamba mmoja ambao ni maarufu sana unaitwa Jiwe Kuu, huko pale Kitangiri. Pale Jiwe Kuu watalii wengi wanapenda kwenda kwa sababu inaaminika kwamba kuna unyayo wa Mwanamalundi, yule mtu ambaye alikuwa na nguvu zile za asili zile, ambao wanasema toka amekanyaga ule unyayo mpaka leo kwenye ule mwamba upo. Watalii wengi huwa wanauliza, je, hakuna boat safaris?
Tanzania yote anaweza akamudu akijipanga. Pembeni tu mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuna mji wa Karatu ambapo malazi yanapatikana ya standard zote, kuanzia vyumba vya shilingi 10,000, vyumba vya shilingi 20,000, vyumba vya shilingi 50,000 na kuendelea juu. Itategemeana tu kwamba utapenda kulala katika malazi ya namna gani. Vile vile kuna malazi kwa ajili ya vikundi, Kama vya watoto wa shule, vyuo na watu waliojumuika pamoja. Kuna hostels kama Karatu Lutheran Hostel ambayo unabuku mapema. Vile vile kwa watu kama educational group hizo au watu wafanyakazi wakiungana, wanaweza wakaja na magari yao, mabasi, alafu wakifika pale wanakodisha basi letu la kuwapeleka Kreta kwa kulipia lita 200 tu ya diesel.
Wazo, swali ama pendekezo la wafanyakazi ni nini?
Nimekaa Arusha miaka 7. Nilikuwa napenda sana kutembelea Ngorongoro, hasa mchanga unaotembea. Japo hakusema na yenyewe ni kivutio mojawapo ambao na mimi mojawapo sasa kama nimepata nafasi hii nijaribu kuusemea huo mchanga. Ni mchanga ambao una maajabu. Hata upepo ukifanya direction yoyote ile, ule upepo hauendi, lakini una direction yake. Sijui sasa hivi measurement zake.
Kwa wenzetu waliotoka Ngorongoro, nilikuwa na swali moja tu kwamba mmetuambia kwamba ile hifadhi ni kama ilizinduliwa mwaka 1959 mpaka leo ni kama miaka 69 hivi. Sasa mmetuambia ni moja ya hifadhi ambao wanaishi wanyama na binadamu. Sasa swali langu ni moja tu kwamba mnawezaje kucontrol ongezeko la binadamu katika hifadhi ile?
Kuiplant kuanzia kwa watoto kule chini. Naona kuna baadhi ya shule ambazo zinaenda zinafanya visit kwenye mbuga za wanyama. Hebu tuende mpaka kwenye shule hizi zetu za kawaida, tuache zile sijui academy sijui nini, hata hizi za kawaida. Mtoto ukimjengea ile habit tangu utotoni, hata iache mpaka.
Majibu kwa baadhi ya maswali.
Fanya vile vile relocation ya watu kwa kupenda wao wenyewe. Kuna maeneo mamlaka imenunua nje ya hifadhi, ikawachukua watu ambao wameamua kwa hiari yao kuondoka, ikawatengenezea miundombinu, watu wakahama. Kwa hivyo serikali inaendelea kuchukua hizo hatua kuhakikisha kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro haitaathiriwa na ongezeko kubwa la makazi pamoja na matumizi ya binadamu.
Na hapo baadaye, iwapo mazungumzo yatakaa sawa,
Tutakapokaa tukaongea tukakubaliana, wale watakaopenda kutembelea Ukerewe kwa arrangement ambazo zitafanywa na TTB na Ngorongoro, tutaangalia uwezekano wa iwe muda, lakini kwa muda fulani, kwamba hii ni kampeni ya kupromote utalii wa ndani kwa maana ya kupeleka Watanzania Ukerewe, sisi tutaweza kufacilitate. Hata tukasema hata kwa siku tuwe na tiketi 10 za kufanya promotion, yani ziwe kwa bei ya promotion.
Kampuni ya huduma za meli ni kampuni ya serikali ambayo husimamia shughuli zote za meli za serikali katika maziwa makuu kwa maana ya Nyasa, Tanganyika na Victoria. Kutoka kampuni ya huduma za meli, mimi ni Edmond Ruta, Meli TV, Meli TV.